Hello? Hello boss. Nimepata matatizo makubwa sana. Nimepata matatizo makubwa sana. Nahitaji msaada wako. Na mashaka hata na usalama wangu.
Pole sana kwa kifo cha demu wako.
Umejuaje?
Umesahau kama tukio limetokea kwenye nyumba yangu ambayo nilokupa uishi, na CCTV kamera zimeonyesha tukio zima lilivyotokea.
Hebu niambie ni nani anayehusika? Nani?
Hilo swali halina umuhimu wowote kwangu. Wewe cha msingi hakikisha hiyo maiti uenda kuitupa baharini, na uende ukatangaza kwenye media kwamba yule demu kapotea. Tena uje uniambie, maana nilishakuonya kazi yetu sisi hapa na mapenzi havihusiani. Kisokolo mkunya wewe.
Pole sana madam. Pole sana kwa matatizo yaliyokukuta.
Asante, nashukuru.
Sijui unanikumbuka?
Ya, sura yako sio ngeni kabisa.
Ya kipindi ambacho tunafanya party ile ya wafanyakazi wote wa Mr. Venus.
Yes, nakumbuka ulitambulishwa kama mhasibu mkuu eh?
Ndio. Ndio.
Nakumbuka ulipewa cheti cha mfanyakazi bora wa mwaka.
Ya.
Hicho ndo kilichonifanya nisikusahau. Unaendeleaje na kazi lakini?
Inaendelea vizuri.
Natumaini kwamba ubora umeongezeka.
Ya. Madam, mke wangu ni shabiki yako namba moja kabisa.
Wow.
Ya, alafu pia professional yake ni fani ya mitindo.
Ah?
Anakufuatilia sana.
Ah.
Anatamani siku moja kufanya kazi na wewe.
Nice. Ah, inapendeza sana. Ameajiriwa au ana kampuni yake mwenyewe?
Ni mgonjwa, yuko kitandani, anaendelea na matibabu nje ya nchi.
Nakumbuka kama Mr. Venus ashawahi kunilalamikia kwamba kuna mfanyakazi wake mmoja amempeleka mke wake nje ya nchi kutibiwa kwa pesa ya kampuni bila ridhaa.
Ya, ndo mimi madam.
Ndo wewe?
Isabella, hatutokosa pa kuishi, usituwazie sana kwa hilo, okay?
Usijali hadi. Nitapata tu sehemu ya kuishi. Usiwazie hilo, na ndio maana nimekuleta sehemu kama hii hivyo.
Karibuni bwana. Karibuni fahari ya macho.
Asante brother. Asante sana, asante sana.
Angalieni, angalieni hata eleni.
Shukran sana. Asante.
Najua na mambo mengi sana hadi kwa kipindi hichi. Lakini umenikosea sana.
Nimekosea nini tena?
Yaani hata kuniwishi japo kazawadi kadogo tu.
Oh, hivi ilikuwa jana vile birthday yako eh?
Yaani wewe uko romantic kabisa yani.
Okay. Okay. I'm very sorry baby. Happy birthday.
Thank you.
Tell me. Yaani alafu nikwambie kitu. Unazeeka hata mtoto hauna.
Wewe ujioni.
Uendelea kusema muda bado tu. Shauri yako.
Ah, lazima kwanza ndoa, usingo mama siutaki mimi.
Ili nikwambie kitu Isabella. Nina hamu sana ya kuwa na mtoto. I'm telling you.
Tena hizo stori za watoto umenikumbusha kitu.
Kitu gani?
Yule dada yenu wa kazi anaonekana kama ana dalili za ujauzito.
Oh.
Ulifanya kitu cha hatari sana.
Ya, ni kweli. Nilikosea sana. Na nilikuwa najua kuwa nafanya makosa. Lakini ni heri kuendelea kupumua pumzi ya uzima Nikiwa jela. Lakini mke wangu alikuwa anaelekea kabisa kulitazama kaburi. Unajua, ni vigumu sana walimwengu kutambua kipindi kigumu ambacho unakipitia kama ambacho alikuwa anapitia mke wangu. Alihitaji sana msaada mkubwa wa watu, lakini walikuwa wanapuuza, na akafikia hatua akaona hata mimi napuuza.
Pole sana.
Asante.
Anaendeleaje lakini?
Bado yuko nje anaendelea na matibabu na inahitajika pesa kwa ajili ya kukamilisha matibabu yake.
Na kesi yako na Venus ipoje?
Mr. Venus anataka kunipeleka mahakamani. Madam, mke wangu anakupenda sana, ni shabiki yako namba moja. Kiukweli, mimi sijui nitapata wapi pesa za kumlipa Mr. Venus. Nahitaji huruma yako ya kunisaidia. Lakini pia sifahamu ni wapi nitapata dola 5,000 za kukamilisha matibabu ya mke wangu. Naona kabisa naenda kumpoteza mke wangu na mimi naingia jela.
Alafu anavyoonekana mbona hajajanjaruka? Anaonekana ni mpole sana. Na kwa mazingira pale kwenu. Sasa haya mambo utakuwa anafanyia wapi?
Lakini mimi siamini bana Isabella.
Mimi naamini hivi.
Okay? Okay. Unajua nafanya naye kazi jamaa, yani ni mcheshi mpole sana, mkarimu pia.
Hongereni. Ila yule jamaa
Mbona unasema hivyo? Jamaa vipi?
namfahamu vizuri Pofumbwe.
Unamfahamu? Unamfahamu vipi yani?
Pofumbwe ni mtoto wa mzee Fumbwe. Yule mzee ambaye ni kivurugu.
Ah, okay. Mimi nikahisi labda majina tu anafanana. Kwani haujamwambia kwamba unampenda?
Nimeshamwambia lakini ni king'ang'anizi sijapata kuona. Kwa vile katuona hivi, sidhani kama atanisumbua tena.
Ah, okay. Lakini ni kawaida tu kwa ujana, manake mtu kama mjui mtu wake ni lazima kusumbuliwa.
Ndio yani ndio hadi imekuwa hadi iwe too much jamani.
Usishangae, sisi wanaume tuna udhaifu wetu kwa wanawake. Kwa hiyo usijali kwa hiyo. Hausikii baridi?
Wewe unahisi nasikia nini hapo? Lazima.
Naomba msaada wako madam, tafadhali. Naomba unisaidie please.
Sasa yaani wewe unategemea mimi nikiongea na Venus ndio utasamehewa? Au unataka mimi nimlipie pesa mke wako?
Venus ni mume wako madam. Mimi najua unaweza ukatumia namna yoyote ukaniombea msamaha. Please nakuomba. Alafu pia namna kupata hiyo pesa madam, unaweza ukatumia umaarufu wako ukaongea na Watanzania ukawachangisha na wadau mbalimbali wakamsaidia mke wangu Fina madam. Nakuomba tafadhali. Madam, Fina ni shabiki yako namba moja. Kweli kabisa.
Ila nikifanya hicho unachosema ni kuanzisha vita kubwa sana ambayo haitokuwa na mwisho.
Vita? Madam, vita na nani madam?
Vita kati yangu mimi na Venus.
I'll be a soldier for you, baby. Mtu yoyote ambaye anataka kukuua wewe, nitamuua mimi.
Unaweza ukabisha kuwa zile video zilizoletwa hapa kama ushahidi sio wewe.
Afande, mimi nilikuwa naomba unitie dadangu nizungumze naye. Tafadhali. Naomba nitie dadangu.
Kumbuka kuwa zile video zimetokana na CCTV kamera ya ofisini kwenu. Unaweza ukakataa.
Unajua afande, wewe ni mwanaume kama mimi eh? Sometime nilishindwa kukaza ndugu yangu. Hebu ona watoto walivyokuwa wanavaa wenyewe vimini vile. Na ukiangalia mtoto ana mguu, mtoto paja hilo. Nimeshindwa kukaza ndugu yangu. Hivyo vitu vinatokea kwa sisi wanaume, ni vitu vya kawaida. Hebu jaribu kuwa upande wangu tafadhali.
Kwa hiyo umekiri, si ndio?
Nilipitiwa tu afande. Nilipitiwa kama mwanaume mwingine anapopitiwa. Lakini mimi ninachoomba nitie dadangu. Eh? Kwa sababu hao wote wanaongea nini wa nini, wote ni wafanyakazi wa ofisi ya dadangu. Kwa mimi najua dadangu akija hapa hataweza kuniacha mimi. Najua atanisaidia. Naomba tuzungumze na dadangu tafadhali, nitie.
Madam, madam, naomba unisaidie. Naomba unisaidie tafadhali. Niko chini ya miguu yako na kuomba unisaidie madam.
Yaani bado upo tu hapa? Mimi nidhani nilichokuambia umenielewa.
Madam Rosie, please. Please, wewe ndio mtu pekee wa kuweza kuniombea msamaha kwa Mr. Venus. Hakika hii kesi mimi inanipeleka jela. Naomba nisaidie madam. Naomba nisaidie madam. Madam. Yaani kiukweli. Alafu madam, mimi mke wangu ni mwanamitindo. Ni mwanamitindo mzuri sana na anakupenda na kufuatilia kila siku. Na kuomba endapo akipona atakufanyia kazi bure bure siku zote, alafu utafidia gharama zako zote utakazokuwa umenisaidia. Na kuomba tafadhali, please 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 please, I beg.
Nyanyuka, nyanyuka tafadhali.
Madam.
Hey, stop that. Nyanyuka. Nyanyuka. Tafadhali nyanyuka. Nyanyuka. Hivi. Kwa nini unanifanyia hivi eh? Kwa nini? Unataka nionekane mimi mtu mwenye roho mbaya? Mimi mwenyewe na matatizo yangu kibao yamenifika hapa. Mimi cha kukushauri uende tu kwenye nyumba ya ibada ukafanye toba. Hey, si umeiba? Pengine Mungu atakusamehe na kukuonyeshea njia ya kutatua matatizo yako. Hata mimi mwenyewe pengine atanifungulia njia, naweza nikaona jinsi gani ya kukusaidia, lakini kwa sasa hivi sina njia yoyote ya kukusaidia. Hey, na usinipigie magoti tafadhali, usinipigie magoti. Sitaki nihesabiwe dhambi. Mimi sina mamlaka ya kupiga magoti.
Hatujui Venus anawaza kitu gani. Hapa nilipo Rose sijui anawaza kitu gani kuhusu mimi.
Wewe cha msingi hakikisha hiyo maiti uenda kuitupa baharini. Na uende ukatangaza kwenye media kwamba yule dem kapotea. Na CCTV kamera zimeonyesha tukio zima lilivyotokea.
Halo? Willy uko wapi? Yule bwege namuona hapa. Nakutumia location, njoo faster, chap chap. Faster, okay? Poa.
Samahani bosi. Nilikuwa nataka kujua ni kitu gani ambacho umekiona kupitia video kuhusiana na mauaji ya Leila.
Hivyo dogo mpuuzi eh? Nishakwambia msinunuzi vitu vya kipumbavu pumbavu mimi. Au mambo ya kipuuzi hayo.
Mimi naomba tu uniambie.
Mimi vitu havinihusu. Sawa.
Naomba uniambie tafadhali. Hello? Hello?
Yaani wewe ni mjinga sijapata ona. Yaani huo ubongo wako ni bora hata angepewa kuku tungemla. Hivi unanichukuliaje? You think I'm that stupid? Nikupe pesa zote hizo bila maandishi yoyote? Ha? Afu na wewe mwanasheria wako litapeli. Likaenda likakudanganya, mkadanganyana, mkaona mtatoboa. Eh? Basi wacha uende jela. Tuone kama utatoboa au utatobolewa.
Kuna mapenzi na visasi, mauaji yasiyo na huruma, wengine washikana mashati, mabwana kugombania, kuisaka shilingi imekuwa bala, tamaa ziko nyingi, chuki roho mbaya ndani ya sinia, sinia, sinia. Kuna wengine wanaenjoy kuonyesha umaarufu wao, huku wengi wanateseka, wanahangaika. Dunia duara, kwenye sinia ametawala, umasikini ufukara, kwenye sinia